Zaburi. By the way, hii Zaburi imeandikwa na watu ungefikiria. Imeandikwa na watu wanaitwa sons of Korah, vijana wa Kora. Kora, kama kuna watu wanasoma Biblia, what they know about Kora, Kora ni mwenye aliasi Musa. Na kile kilitendeka kwa Musa, kwa Kora ni nini? Dunia ilipanuka, sababu alikataa kutubu hizo dhambi zake. Dunia ilipanuka, yeye akamezwa na wale watu walikataa kubadilisha ile kuasi walikuwa wameasi mtu anaitwa Moses. But the Bible says in the book of Chronicles, I think 25, the sons of Korah were spared. Wanawake aliokuwa amezaa hawakufanya nini? Hawakumezwa. Because Moses wakati alikuwa anataka kuleta the we call it judgment kwa hawa wana wa Kora, aliwapatia nafasi. If you want to come on this side yenye tunasema Mungu ndiye aliniita na mimi ni mtumishi wa Mungu, cross over. So it seems sons of Korah were part of the people wenye walifanya nini? Wali cross over. And the work they were doing baada ya kucross over, walikuwa wanahudumu katika hekalu ya Mungu. Kazi zao zilikuwa mbili. Kazi ya kwanza ilikuwa kulinda lango. Kazi ya pili ndio walikuwa praise and worshipers of the time. So ndio wameandika nini? Hii Zaburi. Na wanaanzia na kusema how lovely is your dwelling. Ni kitu tamu aje kuwa katika nini? Katika mahali pako. Alafu anasema niko na shauku, hata niko na kiu, nasikia kama nitazimia kwa vile natamani uwepo wako uendelee kunijaza na kunijaza zaidi. So those were the sons of Korah. And then hapo chini ni kama wanaelezea ni nini inawatendekea wale ambao wanatafuta uwepo wa Mungu. Wanasema one of the things that happened to them is that they grow from strength to strength. Wanakuwa kutoka nguvu hii hadi nyingine. Hawana nafasi ya kuteremka chini, hawana nafasi ya kuishiwa na nguvu, hawana nafasi ya kulemewa. All they have is to grow from strength to strength. Na David is one person that really knew how to worship. Ninakumbuka kuna one time niliwafundisha kuhusu worshiping God and what worship can do. And that is the secret that David had. Now I want us to reflect on something that David did in the book of First Chronicles. Tufungulie hiyo pato, tutatusomea First Chronicles, tutasoma 29. Tuanzie verse 10, tuteremke mpaka hapo 18. Tutasoma hiyo, na hapo tuna verses fulani tutajifunza kuhusu David na vile tunafaa kuchukua mambo ili tuendelee kukua kutoka strength to strength. Tunapanda bila kushuka chini, tunaendelea tukiinuliwa na Mungu wetu. In the book of Second Chronicles, I mean First Chronicles, nimesema chapter 29. Is it 29? Yes. Nimekwambia chapter 29, utaanzia mstari wa 10. Utusomee vizuri tuweze kusikiza. They are just 8 verses, sio mingi. Kama uko na Biblia yako inakuanga vizuri ukifuatilia. Kama hauna, sikiza, because tunasoma kwa Kiswahili, so hakuna neno linafaa kukupita, tutasikia vizuri. Chronicles.
Mamite na Kiswahili inanichenga kidogo.
Yeah? Kinakuchenga.
Sababu hizo ni
Ah, vitabu ziko. Haya, iko uko upande wa
utasema majina.
Chronicles.
Eh.
Guy, by the way, ni mambo ya nyakati. Kumbe hata mimi sijui. Ni mambo ya nyakati. Oh my God, hata mimi ilikuwa imepeperuka. Lakini ukiendelea kufungua katika Kiingereza inasema David praised the Lord in the presence of the whole assembly, saying, Praise be to you, O Lord, the God of our father Israel, from everlasting to everlasting. You as Lord is the greatness and the power and the glory and the majesty and the splendor, for everything in heaven and earth is yours. Yours, Lord, is the kingdom. You are exalted as head over all. Verse 12, wealth and honor come from you. You are the ruler of all things. In your hands are strength and power to exalt and give strength to all. Now, our God, we give you thanks and praise your glorious name. But who am I and From your hand. We are foreigners and strangers in your sight, as were all our ancestors. Our days on earth are like a shadow without hope. Verse 16. Lord our God, all this abundance that we have provided for building you a temple for you, for your holy name, comes from your hand, and all of it belongs to you. I know, my God, and I know, my God, that you test the heart and are a priest with the integrity. With integrity. All these things I have given willingly and with honest intent. And now I have seen with joy how willingly your people who are here have given to you. Verse 18 and the last one. Lord, the God of our fathers Abraham, Isaac, and Israel, keep these desires and thoughts in the hearts of your people forever and keep their hearts loyal to you. Yes, tusomee.
Niambie ni hii First Chronicle
First Chronicles chapter 10, chapter 29 kuanzia mstari wa 10.
29 mstari wa 10.
Yes.
Haya.
Ukaweza kusimama na kuface watu watasikia vizuri.
Haya, First Chronicle 29 mstari wa 10 inasema, ndipo Daudi akamtukuza Mwenyezi Mungu mbele ya mkutano wote akisema, utukuzwe milele na milele, ee Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba yetu Israeli. Ukuu ni wako, ee Mwenyezi Mungu, una nguvu, utukufu, ushindi na enzi. Vyote vilivyoko mbinguni na duniani ni vyako. Ee Mwenyezi Mungu, ufalme ni wako, nawe umetukuzwa, u mkuu juu ya vitu vyote. 12 sema, utajiri na heshima hutoka kwako, vyote wavitawala. Uwezo na nguvu vimo mikononi mwako, nawe wawakuza uwapendao na huwaimarisha wote. Sasa okay, verse 13 nasema, sasa Mungu wetu, tunakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. 14 inasema, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kukupa kitu? Kwa maana vitu vyote vyatoka kwako. Tumekutolea vilivyo vyako wewe mwenyewe. Sisi tu wageni mbele yako na wasafiri kama walivyokuwa babu zetu wote. Siku zetu duniani ni kama kivuli kipitacho, hapa hakuna tumaini la kukaa. 16. Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, wingi wote huu tuliotoa ili kukujengea nyumba kwa ajili ya utukufu wa jina lako takatifu, watoka mkononi mwako, na yote ni yako. 17. Ninajua Mungu wangu kwamba wewe waujaribu moyo, nawe unapendezwa na unyoofu. Nami katika unyoofu wa moyo wangu nimetoa vitu hivi vyote kwa hiari yangu, na sasa ninaona watu wako walioko hapa wakikutolea kwa hiari na furaha. Verse 18. Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Israeli, babu zetu, dumisha maazimio ya namna hiyo na fikira za namna hiyo mioyoni mwa watu wako, na ielekeze mioyo ya watu wako kwako. 19. Mjalie Solomoni mwanangu, ili kwa moyo wote ashike amri zako, maamuzi, maagizo yako, atekeleze yote, ili aweze kuijenga nyumba hii ya enzi nilivyoifanyia matayarisho.
Amen. Thank you. Thank you for reading 19. Ilikuwa inafaa isomwe lakini sikuwa nimeitaja. Now, the reason nimesoma, nimetaka tutumie hii scripture, number one, it's because this was a time like the one we are in right now. Na number two ni kwa sababu David ni kama alikuwa anatumia ushindi wa leo kunyakua ushindi wa kesho.
And that is why nikasema let us pause and reflect. Sababu ukiangalia ushindi wa David, kuna mara nyingi alikuwa anasema I had done this. Nilikuwa nimekumbana na Mungu kwa hii njia na Mungu akanipatia ushindi kwa hii njia. Kwa hivyo hata hii janga lenye linanikondolea macho leo siliogopi, sababu niko na kahistoria kavile Mungu anafanya nini, anaweza kufanya. Now, haya maandiko tumesoma ilikuwa wakati gani? Ilikuwa wakati Daudi, kuna wakati alikuwa ametamani kujengea Mungu hekalu. Alikuwa ametamani sana because alikuwa anasema mimi na viongozi wangu na wana wa Israeli tunaishi katika manyumba zetu, lakini sanduku la Mungu la agano liko katika hema. And then he said, ninafikiri ni vibaya sanduku la agano likikaa katika hema, na ndio lilikuwa linawakilisha Mungu, mimi nikikaa katika nini? Katika nyumba. Kwa hivyo akajiambia kwa akili zake atamjengea nini? Atajengea Mungu hekalu. Lakini kabla aanze hiyo mambo, Mungu akamtumia nabii mmoja, akamwambia, enda uambie Daudi, nimeona matamanio yake na nimeona nia yake, lakini enda umwambie yeye hata nijengea hekalu kwa sababu amemwaga damu sana. Si mnajua David alikuwa mtu wa vita. Kwa sababu ya vile amemwaga damu nyingi, hajahitimu kunijengea hekalu, lakini kijana wake Suleimani, yeye ndiye atachukua ushukani baada yake, na huyo ndio atakayenijengea nini? Hekalu. Na kwa hivyo Daudi akajua hatafanya nini? Hatajenga hekalu. Lakini akasema hata kama ni Solomoni atajenga, lazima nichangie kile Suleimani atakuja kujenga. By the way, hiyo verse ameanzia, hiyo chapter ameanzia na kusema mwana wangu Suleimani ni mdogo na hana inexperienced na hana na experience, and for that reason akasema nataka nifanye maandalizi ya vile itakuwa rahisi kwake wakati atachukua ushukani aweze kujengea nani? Mungu hekalu. Kwa hivyo ametangulia hapo juu na kusema ametoa vitu. Kitu ya kwanza alitoa vitu za serikali yake. Kitu ya pili akatoa vitu zake binafsi. Alafu alipomaliza pale, viongozi wenye walikuwa wanaongoza na yeye, Biblia inasema wakawa na hamu ya kutoa. And for that reason they gave. Wakapeana sana mambo, vitu za kujengea Mungu hekalu, na sio yeye alikuwa ajenge, alikuwa aziweke so that Suleiman akikuja apate tayari nini? Vitu za kujenga ziko. And now after aliona vile wana wa Israeli na viongozi wake na serikali yake na yeye mwenyewe wamekusanya vitu nyingi za kujengea Mungu, hapa ndipo amepause. Ametulia sasa na ameanza kuangalia haya mambo yameenda aje. Na kwa hivyo hii tunasoma inaitwa the prayer of David. Ni ombi ambalo alilifanya mbele yake Mwenyezi Mungu. Na katika hii ombi kuna mambo nataka tutoe, kwa sababu mara nyingi ombi huwa linakuongea wewe. Wakati unaomba, you talk about yourself because you only can be able to express yourself to the Lord. Na mara nyingi kile tunaomba ni yale mambo tunapitia ndani yake, ni yale mambo tunatamani itendeke ndani yetu, ni kukiri yale mambo yako ndani yetu. Hiyo ndio inakuanga inatengeneza maombi mbele yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa katika haya maombi yenye David alifanya iko na siri nyingi ya kile huwa kinamfanya yeye haanguki, ni kuenda huwa anaenda akiendelea mbele. One of the thing nimediscover katika verse 10, Biblia inatuambia katika verse 10 Daudi anasema First Chronicles chapter 29 verse 10, Daudi anasema nini? Daudi anasema hivi, anasema David praised the Lord in the presence of the whole assembly. Nataka tusimame hapo. Kitu moja ninaona ya Daudi, hakuwa anaaibika kukiri uweza wa Mungu wake mbele ya umati. Hakuwa na hiyo aibu. Kwa hivyo akitaka kufanyia Mungu kitu na akitaka Mungu asifiwe, he was not doing it in secret. Alikuwa anaifanya kwa uwazi. Hakujali kama amezungukwa na wasichana wa kazi, hakujali kama amezungukwa na wanawake, hakujali kama Nani ucio wagũrirwo na ikonde icio, huyo daughter wa Saulo alikuwa tu kule kwa ghorofa juu, anaangalia watu wanafanya muziki, alafu anaona mume wake anasikia kutapika, anashindwa gai, huyu ni the king my husband, anacheza bila adabu, anacheza bila kujikumbuka yeye ni mfalme, na akaongea kitu baya. That is the day she was God, alilaaniwa. She was cursed na hakupata mtoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu David alijua hata akiwa mfalme, akuwe mfalme mashupavu namna gani, akuwe anafaulu kiaje, God is always above him. And that is one of the secret we need to learn. Because there are so many times sisi tunakuanga na aibu. Ni sikuwa na uwezo wa kufanya hiyo kitu, lakini ikitendeka unaanza kutuambia ni vile umesoma. Ikitendeka unaanza kutuambia ni vile unakuanga unajua kufanya deal. Ikitendeka unatuambia ni watu wenyu venye mumeshikana. Sisi ni familia moja, tukichangamkia kitu lazima kiwezekane. David was not ashamed to say it is not me, it is the Lord my God. And that is why the Bible is saying he praised God publicly.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ningetaka tukue watu wa hiyo aina.
Amen.
Learn to praise God. Mungu akikutendea kitu, fungua mdomo wako. Hata ambia watu wawili watatu. Wacha kunyamaza na kile Mungu anatenda. Tell people, hii gari unaniona nayo si vile niko na bidii. This is grace. Huyu ni Mungu. Ni Mungu amenitendea, si kwa bidii niliyo nayo. Number two thing yenye ninaona ndani ya David katika hiyo ombi ni ya kwamba his mind was not corrupted about God being the supplier of the true will. Hey, hiyo mmeshika.
Mm.
His mind was not corrupted about God being the supplier of the true wealth. Tutaiona wapi hiyo? In verse 13. Hebu tuone verse 13 anasema nini? Anasema nini? Daudi verse 13 anasema, now our God, we give you thanks and praise you glory and praise your glorious name. Verse 14, but who am I and who are my people that we should be able to give as generously as this? Everything comes from you, and we have given you only what comes from your hand. There's a verse I'm looking for. Kuna verse 12. Verse 12 ndio inasema, wealth and honor come from you. You are the ruler of all things. In your hands are strength and power to exalt and give strength to all. Now, David's mind haikuwa corrupted about wealth. Because kama kuna kitu tunakuanga corrupted about is where wealth comes from. Kama kuna kitu tunakuanga corrupted about is to think God is the poorest creator. Because we know him as a creator. But we also know him as having nothing to give us. Inakuanga hivyo wakati mwingine. And that's why when we want wealth, when tunataka material things, we don't go to God first. We go to, tunaendaka kwa hii mambo ya kiulimwengu. Lakini David anasema nini katika mstari wa 12? Wealth and honor come from you. Utajiri, mali na heshima zinatokaga kwako. Wewe kitu ya kwanza ndiye uliyeziumba. Kitu ya kwanza wewe ndio uliyeziumba. Kitu ya pili, wewe ndio unaweza kuzilainisha, kuziongoza zikuje kwangu. Sio bidii yangu, sio ujuzi wangu, sio werevu wangu. It is all about you. And for that reason, David was declaring, the source of whatever I have is not any other source. It's about my God. His mind was not corrupted. And our mind are really corrupted, especially on our days. By the way, tunafikiria shetani ni tajiri kuliko Mungu. Na nilisikia mtu mmoja akisema, mimi hata niliona kwa hizi mitandao watu wanaambiwa sijui wafanye nini watatajirika aje, lakini wanapeana damu, wanapeana nini. Mtu mmoja alisema, ni wapi huko nilete? Why? Because I don't care what I give, mradi mimi nifanye nini? Nitajirike. Wengine mnastuliwa na Illuminati, wengine wanaulizaga where Ikae, lakini Mungu yeye mwenyewe akuwe ndiye atakayenipatia. Kwa hivyo his mind was alright. Yeye alikuwa anajua the source of everything is God. Na sisi tunafaa tujue hivyo. The source of wealth is God. The source of victory is God. The source of whatever you need, material thing, sio kwingine my brother. It is only God. And we need to seek that God ili akutane na mahitaji yetu kulingana na utajiri wake katika ufalme wake wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. The third thing David alikuwa anajua, David alikuwa anafanya ya kumsaidia aruke hapo mbele in verse 14 and 16. Biblia inasema or not, sio Biblia hii ni statement yenye nimeandika. He never dared neither allowed his people to take God's glory. He never dared to take God's glory. He never allowed the people he was leading to take God's glory. He allowed God to receive his own glory. Na tukisoma katika mstari wa 14, mstari wa 14 twende mpaka wa 16, Biblia inasema nini? But who am I and who are my people that we should be able to give as generously as this? Everything comes from you, and we have given you only what comes from your heart. Imagine. Na nĩguo rĩmwe twendaga kũhũrĩrwo makobi marurume na marebe. Tukifikiria ni nani alitoa mingi sana ili tufanye nini? Tumtambue. Imagine David is so humble. Anauliza sasa sisi ni kina nani? Ati rĩu no tũbange raini haha ũrĩa tũrutire. Sisi tulitoa kanisa yetu tulijenga, mnaona iko na mabati mpya. Tunaweza kujipata hapo, lakini David anasema hapana, it's not our pastor, it's not the followers of this church. Anauliza who am I? Rĩu niĩ ndĩ ta Ngai. Who am I? Ati ya kwamba nimepeana ili Mungu ajengewe hekalu lake. And who are my people? Na by the way, ukikumbuka watu wa David, kwanza the leaders, Biblia inasema walianza wakiwa kama chokora. Biblia inasema 400 men walikuja kwa David wakati hakuwa na mahali pa kulala, akomaga marima ta nyoni na ngari. David, imagine 400 people wanakuja na hakuna mtu anaweza kusaidia mwingine, wote walikuwa na shida. The Bible calls them destitute. Destitute ni andũ arĩkũ? Ni watu wamechanganyikiwa, hawana mbele wala nyuma. The other thing they are called, wanaitangwa watu waliokuwa na madeni. Hiyo leta tofuliza. Hakuna mwenye hakuwa na kafuliza kake na Hustler Fund. Hakuna. Wengine walikuja ni wenye walikuwa wamenyanyaswa na wengine wamekataliwa. So hawa ndio watu waliokuja kufuata nani? David. And the Bible is now, sasa hata kama ataweza kusema ako na timu kubwa ya watu wanamsaidia, hawa wangemsaidia nini? And that's why hapa hawezi kubali wachukue glory. He knows where God has taken them from. Anajua kwenye Mungu amewatoa, kitambo awafikishe ati saizi wanaambiwa watoe msadaka, wanatoa dhahabu. By the way, hapo juu ukisoma kuna wakati Simon alituhubiria hiyo sadaka one time. Ukisoma zile vitu walitoa, hakuna kitu ya bei rahisi. Ni silver, ni gold, mawe ya dhamana, ni mang'ombe, vitu za dhamana dhamana ndio walitoa. The same people who are destitute, the same people who had madeni, the same people who are rejected, the same people who are confused. And for that reason, he could not dare. Aseme, na Daudi we njamba, ati wewe ndio umekusanya hii mambo zote. Alafu angalia hawa, by the way, hawa watu walibadilishwa mpaka jina. Biblia inasema wanaitagwa the mighty men of David, mashujaa wa Daudi, sababu Mungu alienda akawatengeneza, akawafanya watu wa kunawiri na akawafanya mashujaa. And that is why on this day wanaweza kukusanya vitu nyingi wawekea Suleimani, akikuja yeye ni kujenga tu atajenga, but he does not take his God's glory. Hachukui utukufu, utukufu ni wa Mungu. Anajua, by the way, anaambia Mungu tumeleta, lakini yenye tumeleta tumekuletea vitu zako, tokorehero ciaku. Sasa ukiniletea kitu yangu nafaa kukuhongera nini? Sinafaa kukuuliza kwa nini hukuleta jana?
Us. And alafu anasema vitu zote zinakuanga kwa mikono yako. That was the secret of David. I tell you the truth. Because man, mtu anakuanga na kitu mbaya inajifichanga pale ndani. Mtu anapenda kusifiwa. Mtu yeyote yule. Ona kilimo nini ndarikirie kumenya. Hakuna mtu apendi kusifiwa, kutambulikana, kuheshimiwa, kuondokewa kiti, kupigiwa surutia. Hakuna mtu apendi, hakuna mtu hana hako kahisia ndani yake. And that is why hatutakagi kukaa mahali hatuonekani kama sisi ni watu. Si ni ukweli? We really flee away from that place kwa sababu tunataka kutambulikana. But David is knowing, na sisemi ukae mahali upendeke, una nini, unadharauliwe, sisemi hivyo, lakini nataka tujue ya kwamba tusiwahi jipata tunachukua glory kwa sababu ya Mungu, because when we fail to give God his glory, we are sharing with him. And he said, if there is anything I hate, is somebody who dares to share my glory. Sio hata kuchukua yote, ati uchukue kadogo useme, hata mimi leo wacha wanitambue. Oh, imagine unapata kofi moja ama mbili. And Kathryn Kuhlman alinifundisha kitu moja, because I really talk about Catherine sana. Umekumbuka kuhusu Catherine, nimemuongea sana. Now Catherine alikuwa na siri moja, because Catherine alikuwa anatumiwa na Mungu sana. Katika mikutano yake kulikuwa watu wanapona, wanakuja na mawheelchair. Imagine mmenyamaza mpaka Mutoria anashindwa, kwani mlihama akabaki peke yake. Hakuna shida, msiogope. So Catherine, ninajua mnanisikia. Catherine alikuwa anatumiwa na Mungu sana, and many many miracles were happening in her service. And then I read a book ilikuwa imeandikwa kuhusu Catherine, that Catherine kitu ya kwanza alikuwa anafanya akimaliza ibada akienda kwa nyumba ni kujiangusha kifudifudi, and she would weep and cry. What was the content in her prayer? It was repenting. Because alikuwa anasema, people were coming to her, wanamuona kama yeye ni Mungu, wanamuona ni kama yeye anaponya. So, sometimes you feel some excitement. Hata akikwambia uliniombea nikapona, kuna ka excitement kana kushikanga, alafu unaanza kuambia, that is me, that is me. And I pray for you. Lazima ufanye nini? Upone. So, Catherine alikuwa akienda anaanguka kifudifudi, and she would really repent. Na alikuwa anaambia God, God forgive me if I took any portion of your glory during wakati watu walikuwa wana nini? Wanashangilia yale mambo yanawatendekea. Alikuwa anaambia, forgive me God if I received thanks which belonged to you. Nikachukua nikaonekana ni kama mimi ndio nafaa kupatiwa nini? Zile shukurani. She would really repent so that to prepare for the next mission yenye atakuwa nayo. Lakini wacha nikwambie, kama kuna kitu ambayo shetani anapenyanga haraka before ujue, ni kukuletea kujifeel it is you. Ati hurukaga ũguo ona ndumenyaga. Na niĩ nĩndarĩkirie, mimi niliwahi kujua shetani ni mbaya. Kuna wakati nilikuwa ninakemewa na Mungu. Sijui kama sasa nilibadilika. I hope nilibadilika sababu sasa sipatagi hizo. Sasa wakati labda nimefanya kakitu, hata labda tamenya na ndire moini, nikiimba kawimbo nisikie ninaimba vizuri. Sasa nataka najifeel, na haka kawimbo nikienda kuimba church sikatatokea we, si watu watafurahi. Ndienda gukwira, nilikuwa nagongwa na nothing. Ndarora niki kianinga ngarigwo niki. Na sasa umegongwa kadole kana kaa hivi. Kumbe ni Mungu ananikemea. Unajifanya aje hapa ati wewe ni mwimbaji, ati watu watakufurahia. So I really could get those of. Ni kuna wakati hata ninatembea ngarigwo nĩ karũkerecho, ona he hĩndĩ ndagũire itahĩngĩtwo na nikaanguka kwa sewage. Nikaanguka kwa maji machafu pa. Nilirudi kwa nyumba nikiwa kama sanamu. Because God doesn't allow me to exalt myself. And I pray that it is going to be the same with all of us. And I pray that God, I have humbled and I will continue humbling to give you God the glory, because watu wengi tumekosa kuafikiana tondu nitucaragia muno gutambũrĩkana, tunatafutanga hiyo haraka sana tunatafuta, and that's the reason when people get blessed you no longer see them in church, tondu nĩ maiguaga nĩ makinya kũrĩa megũthiaga. Sasa ni wamekuwa watu wa sherehe, hawezi patikana kwa church. Wako sasa na some other thing wenye wanaenda kufanya mashughuli huko, lakini kupatikana kwa Mungu hawe tondu ni aragĩire tũbeca, sababu alipata tu pesa. Wakati ilikuwa chini alikuwa anapatikana kwa church. Saizi amepata pesa, anaweza kwenda Kiambu, anaweza kwenda wapi, anaweza kwenda wapi, hutampata. Hiyo ni kujiinua. May the Lord help us. Lakini David knew that secret. And that's why he's saying, who am I and who are my people? Ati tunaweza kujisifu, sisi ndio tumejifikisha nini? Tumejifikisha mahali kama hapa. Kitu hiyo ingine, David alikuwa anajua. In verse 17, he allowed God to test his intentions and straighten it up. He allowed God to test, kuchunguza nia yake na muoroto wake, the intentions of his heart. He allowed God to search them. He would stay naked before the Lord. He would ask God, hii kitu nimefanya, ukiangalia nia yangu kule ndani kwenye mtu aoni, what are you seeing? So we read from verse 17. Uone vile Daudi alikuwa anafanya nini? Anakubali nia yake ichunguzwe. Verse 17 inasema, I know, my God, that you test the heart and are pleased with integrity. All these things I have given willingly and with honest intent. Ende mũraigua? Yes, with what? With the dollar. I have given willingly and with honest intent. And now I have seen with joy how willingly your people who are here have given to you. Yes. Now he's already confessing the driving force yenye ilifanya apatiane hizo vitu. Anaambia Mungu, mimi kulingana na mimi, I have given with honest. Honest ni kuga ati si hakuna nini, hakuna corruption, hakuna nini? Kuna uwazi. Nimepatiana kwa nini? Kwa uwazi, honest, kwa uaminifu wangu wote. Hivyo ndivyo nimepatiana nini? Nimepatiana hizi vitu. Alafu anasema ninajua wewe Mungu unapendezwa na watu ambao ni waadilifu. You are pleased by people that have integrity. And then he's saying, I have given with honest and what? With honest intent. Nia yangu ni safi nikikupatia. Lakini unaweza pia kunichunguza uone ni kana kwamba inalingana na vile ulikuwa unatarajia. Because another thing that happens to us, we can do something good, but our intentions are not right. Na kwa hivyo tulipatiana na tunatarajia Mungu atatubariki kwa sababu ya vile tulifanya nini? Tulijitolea. But what were our intent? What were our intentions? Roho zetu zilikuwa aje? And that is why David has got some psalms ameandika. Na one of the psalm napenda sana, I think is Psalm 68. Huwa anasema nini? Search in me, O Lord. Search me, O Lord, and see me if I regard any evil in my heart. Angalia kama kuna kitu nimejifichia kenye ni kiovu katika nini? Katika moyo wangu. Because mara mambo mingi yenye tunafanyanga kwa nyumba ya Mungu, hatufanyagi na mikono, hatufanyagi na akili, tunafanyaga na roho. Mungu anapokeaga kutoka roho, sio kutoka mikono, sio kutoka akili yetu, sio kutoka mifuko yetu. Anapokeaga kutoka nini? Kutoka roho zetu. Na roho yako ikimpendeza, roho yako ikilingana na matamanio yake na neno lake, let me tell you, you will not miss his blessing. And that's why he's saying, God, you know I've given with honest intent. Sina unafiki hapa. Nimepatiana yote nilikuwa nimeahidi. Nimepatiana yote niliweza. Nimepatiana kwa ukarimu wote. Nimepatiana bila kushurutishwa. Nimepatiana kwa kujipendea. So search unto me. Na kama kuna kitu utaona isiyo sawa, make it straight, earlier the better, so that you may bless me. Because haufai kufanya kitu kwa Mungu na iende bila kubarikiwa.
That is the norm. Na iende bila kubarikiwa. I know blessings are so many, of so many categories, but God will have to see you over what you have done for him. Hiyo kitu ingine nikienda kumaliza, nimepata katika hii ombi ya David is verse 18. Niko karibu kumaliza. Verse 18 anasema nini? David could not allow God's purpose to be mishandled. I think it's supposed to be 19. He could not allow God's purpose to be mishandled. Verse 19. Verse 19, wacha tuisome. Hiyo ndio ya mwisho. Verse 19. Anasema nini verse 19? Anasema, and give my son Solomon the wholehearted devotion to keep your commands, statutes and decrees, and to do everything to build the palatial structure for which I have provided. Now, sasa ametoa vitu, amefungua moyo wake kwa Mungu, amewakilisha watu wake, ameshukuru Mungu, ameonyesha sio nguvu yake wala uweza wake, lakini what was the purpose ya kile kilitolewa? Tulitoa hizo vitu zote kwa nini? Sasa ameenda hapo. The reason as to why walitoa hizo vitu. Na ndio anasema, niliwaambia hizi vitu zilikuwa zitolewe zitumike na nani? Na Suleiman. Si mnakumbuka hapo? Suleiman ndio alikuwa asifanyishe kazi. Sasa anaongea kuhusu Suleiman. Anaambia Mungu nini? Patia and give my son Solomon the wholehearted devotion. Saidia kijana wangu Suleiman ajitolee kwa moyo wake wote. Yes, saidia kijana wangu Suleiman ajitolee kwa moyo wako wote na aweke kanuni zako, aweke amri zako, hizo mambo zote. And then and build in, and do everything to build the palatial structure for which I have provided. Hii pesa isipelekwe kwingine, ijenge. Palatial ni kumaanisha nini? Kitu ya kifahari, kitu kizuri. Ndagathie gwika corruption, ahuthire dhahabu ingĩ kufanya vitu tofauti, aweke yote kujenga nyumba ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. So alihakikisha ya kwamba whatever is provided for will not be diverted. And that should be our prayer, that the purposes of God will not be diverted in our personal life, in this sanctuary. Pesa tulipeana za kujenga, zimejenga. Hiyo ndio tunafaa tu hakikishe. Wenye tunaongoza kama mimi nihakikishe zimeenda nini mahali zilikuwa zinafaa. Nyinyi na nyinyi mmepeana na zimeenda mahali zilikuwa nini zinafaa kuenda, so that the purpose of God isikuwe diverted. And not only that, the purpose of God sio tu tujenge. The purpose of God ni sisi tukue more devoted, so that tukue mwangaza kama vile huyu ndugu wetu ametuambia, because this house belongs to God and it doesn't belong to the few. Inahitaji watu wengine nini wengi. Tunafaa tukue more devoted kuomba yale mambo yanatendeka kwa madhabahu haya, yanatendeka ambayo yanalingana na mapenzi ya Mungu. Mahubiri yanahubiriwa hapa is not corrupted. Waimbaji wetu, they are not corrupted. We who comes to the Lord hatukuji kimtindo, tunakubali Mungu afanye kazi ndani yetu, tuendelee kubadilika, tuendelee kuwa mwangaza. That is the purpose of God. And that is why we have given. We have given to see the kingdom of God grow. We have given to see other people benefit. We have given to make it more comfortable for us to serve God in deeper ways. Si ni ukweli? Kamuthini ndatigwo ndĩ nyiki. Muko? Eh? Thank you, Iroko, kwa kuni-encourage. So, ninamaliza na kusema God has enabled us to come to this point, and today we have reflected. Amen. And so, mi ninataka kumaliza kwa kusema hii ni level ingine Mungu ametufikisha. Na kama vile nilianzia, as we have reflected today, let us be ready to go to other levels and other heights. Si ni ukweli? Tukitumia this day yenye Mungu ametutendea vile ametutendea, and also in your life, be that person mwenye huwa ana reflect.
Mwenye ana reflect maisha yake, because your life should also grow from one level to the other. Na uondoe yale mambo David ameondoa katika maisha yake, na ufanye yale mambo David anafanya katika maisha yake, so that your life may also grow. If we can grow this church, na wewe ukose kukua, hakuna kitu tutafanya, because according to God, church is not this building. Church is you and me. We are the living stones. Na kwa hivyo, kwa sababu sisi tuko mawe yaliyo hai, tunafaa tukue watumishi bora zaidi na zaidi wa huyu Mwenyezi Mungu. Na katika ile verse tulikuwa tunasomewa na Pato ya 84, ilikuwa inasema nini? Tutakuwa kutoka strength to strength until we get to Zion. Kwa hivyo hakuna kikomo, tunaendelea tukikua, na vile tunaendelea kukua, tunaendelea kukaribia Mungu, tunaendelea tukifanana na Yesu, and eventually tutajipata kwa Mungu tukiwa tuna shine kama vile Mungu anapenda. So tutamalizia hapo na Mungu awabariki.